Kwa. We. Nani huyo amenipigia saa hii asubuhi? Yesu Njoroge. Asubuhi yangu iko poa sana. Oh! Nimekumbuka leo ndio anafungua shule. Nafikiria kijana yangu ako shule kwa sababu saa hii nimetoka kwa ng'ombe haikuwa imerushiwa nyasi.
Mimi sina sauti katika hii Kenya.
Ati leo anakuambia hajamuona. Na yeye kwani ako huko kwa nini? Oh, amefukuzwa. Sawa, epu acha niende nikaangalie, nikauliza mamake ama Aizo alienda shule. Sawa. Haya.
Tiu, tiu. Sasa hiyo naifanya aje? Ni kazi gani wewe?
Kijana Ethan. Sasa mama Aizo, nauliza ama Aizo alienda shule?
Eh? Aizo.
Eh, umemuona huko?
Leo ni shule.
Eh. Si nimeambiwa pale na baba Jacob watoto wako shule na wake amefukuzwa.
Kwa nini?
Sijui ama ni vile alikula sikukuu na school fees.
Sasa Aizo sijamuona na hili langu.
Eh.
Ama maybe amelala.
Naweza mwekelea, naweza niambia ama kufunga shule.
Aizo amelala.
Hebu acha niende nikaangalia kwake. Alafu ile kiboko yangu iko wapi? Oh, sawa, wacha niende.
Palito yangu. Hapo nyuma ya mlango.
Wacha niende. Hawezi kaa katoto kangu.
Mm.
Eh? Wacha niende nikuje.
Kazuni, sasa ni kazi gani unanifanya? Haya, itengeneza vizuri.
Aizo. Aizo. Kuja.
Daddy.
Saa hii ni saa ngapi? Sinakuuliza saa hii ni saa ngapi?
Si ni asubuhi.
Leo ni lini? Nauliza leo ni lini?
God have mercy upon us.
Si, leo. Kwani leo kuna nini?
Haukumbuki? Shule zikifungwa last year ulikuwa wapi?
Today is Wednesday.
Na saa hii hukuenda shule, si ndio? Haujaenda shule. Ama ni vile umekuwa mtoyo sasa.
Sikuwa nakumbuka.
Eh?
Sikuwa nakumbuka.
Haukuwa unakumbuka.
Ndio.
Acha nikukumbushe. Kuja. Nitakukumbusha uvae sare na nikupeleke shule. Kuja.
Siwache basi nivae sare.
Kwanza kuja. Kuja.
Daddy, siwache nivae sare.
Saa hii ni saa ngapi? Eh? Saa hii ni saa ngapi?
Saa 3.
Na wewe ni nani?
Mwanafunzi.
Na unapaswa kuwa wapi?
Shuleni.
Ulikuwa shule zikifungwa? Sinakuuliza. Ulikuwa?
Ndio.
Nimekupatia dakika 5. Dakika ngapi?
5.
Badilika haraka. Saa hii, saa hii. Wewe. Kijana mtoro huyu. Kazi yake ni ya kulala time yenye wanafunzi wengine wako kwa shule. Wacha akuje niambie ni nini sijamlipia. Naamkanga asubuhi na mapema, naenda kumtafutia anakula na shiba, namlipia school fee, alafu analala watoto wakiwa kwa shule. Cha kuja, nampeleka huko. Mwalimu aniambie ni nini mwanafunzi anakosa ama anakataa kwenda shule kwa.
Sasa huyu na yeye. Kwani hii masaa imeenda haraka aje? Sunywe nitaenda nikaatue mbele. Sasa sio lazima nikaatue.
Niende nione ama amemaliza. Arudi shule. Aizo,
Daddy.
twende shule. Hivi ndivyo naenda shule ukiwa umekaa? Sina kuuliza viatu viko wapi? Hebu karibia. Ja. Nieleza viatu viko wapi?
Ziliibiwa na Jonte.
Ati?
Ziliibiwa na Jonte.
Mlifunga shule miezi mingapi? Miwili, si ndio?
Ndio.
Kila siku ulikuwa unaenda kibarua. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Si ulikuwa unaenda, kwa nini hukununua zingine?
Lakini daddy,
Karibia, karibia. Ama kwa nini haukusema ununuliwe zingine?
Nilisahau.
Kwani shetani amekuingia nani? Sina kuuliza. Nazo vitabu
Vitabu nilisahau shuleni.
ulisahau?
Shuleni.
Hey! Viatu vikapotea. Ukasahau na vitabu. Ushawahi sahau na kukula? Kuja hapa. Nauliza, ushawahi sahau na kukula?
Hapana.
Alafu hizi nywele ndizo unapeleka shule hizi?
Hizi nitaenda nikinyolewa.
Saa ngapi uende ukinyolewa hizi saa ngapi? Eh?
Nitanyolewa kesho.
Makazi iko shule. Twende. Twende. Vitabu, viatu na makazi zitakungonja huko. Hey, mwanaume sasa, si ndio? Ukasema ulale hautaenda shule. Eh? Mama hizo.
Eh!
Wacha nipeleke hiki kijana chako shule. Fungua hapo. Harakisha. Twende. Na uongee na kijana yako ama atoke kwangu. Sitaki mjinga mimi.
Sawa.
We.
Haki ya watoto wataniweka tu kwa shida tu. Sasa ni kazi gani ananifanyisha?
Shika ibana hapa hivi.
Mtu mwenye asikia hata venye anaambiwa. Tena mutheni.
Eh. Gonga gonga. Gonga gonga.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
Twende, utaambia mwalimu kazi yako ni gani? Kuja. Eh, utaambia mwalimu.
Hello, how are you, Baba Isaac?
I'm very fine mwalimu.
Aha, habari yako, habari ya masiku mingi.
Masiku iko poa, lakini sasa kijana yangu hapa amekuwa mwingine. Shule zikifunguliwa alikuwa amelala, sasa nikashindwa sinda ni nini.
Your boy, we have a problem with him. He has become very naughty. Hmm?
Huyu sasa.
What is your problem, Isaac? Shida ni nini?
Na uongee ama nikugonge.
Assignments? Assignments hafanyi. Huyu kutoroka kutoroka. Unampataka nyumbani ama anakuwa wapi?
Anakujanga nyumbani masaa ya shule ikifika.
So anakuwa wapi atuambie?
Na anaamka tu kama kawaida.
He's never in school. Classes, he does not attend. Isaac, what is wrong with you? Are you okay? What is your problem? Tell us now. Your dad is here. He needs to hear. I also needs to hear.
Na uongee.
Can you speak in English?
Okay, teacher. I don't have
Can you make your collar? Can you make your collar? Make your collar? Can you tuck in your shirt? Can you look like a student?
Sasa mwalimu hata akifanya hivyo. Angalia hata nywele.
Angalia hata nywele yako. Hiyo ni nywele ya kijana wa shule.
God have mercy upon us.
Okay, my dad didn't give me some money to go to kinyozi.
Mzazi.
Mwalimu, acha nikuambie. Huyu kijana wangu tangu shule zifungwe Kila siku alikuwa anaamka asubuhi na mapema, anaenda vibarua. Muulize pesa yenye alikuwa anatafuta, alifanya kazi gani na zenyewe. Tuambie.
Isaac, wewe. Can you explain yourself?
I was doing some projects.
What project?
I tried to buy some rabbit, but he didn't let me to do.
No.
So I decided to give my friends and spend those money with them.
Now, are you becoming an entrepreneur or are you a student? Who are you? Wewe unataka kuendelea na masomo kweli? Unataka kuendelea na masomo?
Yes.
Tunaendelea na masomo aje na hata viatu uliacha huku?
Viatu ziko kwa class ama ziko wapi? Where are your shoes?
John steal it.
He stole your shoes.
Yes.
Nazo vitabu ziko wapi? Ama mwalimu mnawekeanga student vitabu huku?
Sasa wacha nikwambie Isaac, mzazi ako na kashida. Isaac is in a wrong company. Isaac, unataka nini wewe?
Yes.
Do you want school ama unataka kwenda kufanya biashara?
I want school.
You want school.
Yes.
So what are you deciding now? Tell us right now.
Okay, I will change and I won't let you down. I won't fail.
Are you sure?
Yes.
Are you sure?
Yes.
Wewe sasa unaongea tu ama utafanya?
Yes. Daddy, I promise you, I will.
Sasa mzazi, what you're going to do, tuachie huyo kijana wako. We are going to give you the last chance. The last? And you're going to commit yourself in writing. In what?
Right.
In writing that hautarudia hii makosa tena.
10.
And when we get you in the same mistake, we are going to send you back home. And you'll never come back to this school. Are we together?
Yes.
On top of that, mzazi, we are going to give him a punishment.
Afanya kabisa.
A punishment, and the whole day, you'll not attend your lessons. You'll be out there. Are we together? So ensure you go out, then you'll come for your punishment lunch hour.
Hata kama ni ya kuosha ng'ombe aoshe. Alafu mwalimu, kitu kingine, mimi kama mzazi nimesema akifanya kosa awekelewe vita au achapa kabisa, alafu nipigiwe simu.
Yes.
Na kila siku akikuja shule nitakuwa napigia mwalimu simu nijue ama uko shule.
It is good to follow up.
Na masaa ya kwenda nyumbani nitakuwa na kungonjea. Na hiyo kampani yenye uko nayo nisiwahi kupata na yenyewe. Na sasa mwalimu, najua mzazi ni mzazi na kosa likifanyiwa ni sawa tu, hii ni mzazi. Kesho atakuja akiwa amenyoa hizi nywele hizi na viatu nitamnunulia zingine, na zikipotea wewe
Daddy, I promise you, after I leave school, I will be putting my shoes inside the bags, so no one will come to steal them.
mwalimu, unajua huyu hata results hajawahi nipatia hata moja.
Mbona upeani mzazi results? Mbona upeani your results, Isaac?
Okay, when I was going home, they felt inside the river, so the resort book drawn away.
Are you sure ama you're lying? You know now it is very bad to lie. Are you sure ama unaendelea kutudanganya?
Yes, I'm sure. Yes.
Ako form 3, si ndio? Kutoka form 1 aliniletea results term 1 pekee. Kwani hizo zingine alikuwa anaweka wapi? Mwambie huyu
Wewe Isaac. Mzazi, he will change. Let us just observe him for this term. I hope you're going to change. And every day you must see him. Every day you must over lunch hour.
See you.
Sawa sawa.
Yes.
Mzazi huyu atabadilika, tutamwangalia.
ni sawa. Na uongee na hao walimu wengine.
Tutamwangalia.
Akifanya kosa awekelewe vita. Nimeruhusu hata kama government haijaruhusu hivyo.
Sawa sawa.
Achapo kuchapo.
Sawa.
Nimekuacha mikononi mwa mwalimu. Mwalimu, kuna kazi nilikuwa nafanya huko, nimeacha ng'ombe zangu zikiwa hazina majani, acha niende nikafanyie zenyewe kazi.
Aya, asante.
Na wewe usome wewe.
Asante.
Sawa.
Asante baba Isaac. Isaac aachwe aende afanye hiyo punishment yenye tutampea.
Karibu mwalimu.
Thank you.
Na wewe usome wewe.
Aya, Isaac unaweza enda, utakuja lunch hour.
Mi nitabaki kuwa Aizo mwenyewe.
Unasemaje hapa hivi? Mi sitabadilika. I'm a king, I'm a conqueror. Unasemaje? Hata huyo mkamzaika aende. Na huyo mwalimu nitamuonyesha. Hiyo pano mi sifanyi.